Shahidi wa saba upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, Watson Mwahomange mwenye umri wa miaka 27 amedai mahakamani kuwa wakili wake alimfundisha kusema uongo mahakamani kwa kukana taarifa zake wakati akisomewa maelezo ya awali. Mwahomange ametoa madai hayo siku ya jana Jumanne, Machi 15 mwaka 2022 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Patricia Kisinda wakati akiulizwa maswali na wakili wa utetezi Moses Mahuna. Mwahomange ambaye pia ni mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo amekuwa akijitetea mwenyewe baada ya wakili wake kujitoa. Amesema kuwa wakili wake alimweleza endapo atakubali atapewa adhabu ya kifungo cha miaka 20 gerezani na kwamba Juni 19 mwaka 2021 waliposomewa maelezo ya awali alikataa maelezo yote aliyosomewa na wakili wa serikali mwandamizi Felix Kwetukia na kukubali maelezo ya kukamatwa na kufikishwa mahakamani tu. Amedai kuwa alikataa kila alichoulizwa ikiwemo majina yake, umri wake, kabila lake na mashtaka yanayomkabili, ila anachokisema kwa sasa chini ya kiapo ndio ukweli, ikiwemo kukiri majina yake, umri na kabila lake. Wakili wangu Fridolin Bwemelo aliniambia nikatae kila kitu, kwani nikikubali nitafungwa, ila kwa sasa niko chini ya kiapo, ndiyo kinanizuia nisiseme uongo, amesema shahidi huyo. Mimi ni Harith Jaha.